Hamjambo, karibu katika Werevu Kids. Werevu Kids ni ukumbi unaonuia kudumisha na kuimarisha lugha ya Kiswahili. Mie ni mwalimu wenu, Mwalimu Edwin. Tukizidi kuangazia msamiati, siku ya leo tunaangazia msamiati wa tarakimu. Tarakimu ni alama ya hesabu inayoonyesha idadi ya kitu. Tarakimu ni alama ya hesabu inayoonyesha idadi ya kitu. Tarakimu huanza kutoka sufuri hadi trilioni. Trilioni ndiyo tarakimu kubwa zaidi kwa sasa, na ile ndogo kabisa ikiwa ni sufuri. Kwa hivyo kuna tarakimu kati ya sufuri na trilioni. Siku ya leo tunaenda kuangazia nambari tofauti tofauti, tukianza na nambari shufwa. Nambari shufwa ni nambari iliyo na uwezo wa kugawanyika kwa mbili sawa sawa, kusibakie chochote. Kwa mfano, ukiwa na mbili ugawie watu wawili, kila mmoja atachukua moja moja na kisisalie chochote kilichobaki. Kwa hivyo tumegawa mbili sawa sawa. Mfano wa nambari shufwa ni 6, 8, 10, 16, 20 na kadhalika. Hizi ni nambari zilizo na uwezo wa kugawanyika kwa mbili sawa sawa, kusisalie chochote. Nambari ya pili ni nambari witiri. Nambari witiri. Nambari witiri ni nambari ambayo haigawanyiki na mbili sawa sawa. Haigawanyiki na mbili sawa sawa. Nambari hizi ni kama vile 3. Haiwezi gawanyika na mbili sawa sawa, lazima kutakuwa na kitakachosalia. Nambari 5, nambari 7, nambari 9, nambari 13, 11, 21 na kadhalika. Nambari hizi ukigawanya na mbili hazitagawanyika sawasawa. Nambari hizo tunazifahamu kama nambari witiri. Nambari ya tatu tutakayoiangazia ni nambari tasa. Nambari tasa. Nambari tasa ni nambari ambazo hazigawanyiki na nambari nyingine yoyote isipokuwa nambari hiyo hiyo na nambari moja. Na nambari hizo ni kama vile 1, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 na kadhalika. Nambari hizi ni nambari tasa kwa sababu zinagawanyika na nambari hiyo hiyo na nambari moja peke yake. Kwa hivyo tunazifahamu kama nambari tasa. Tutakachokiangazia kingine ni akisami.
Akisami ni sehemu ya kitu. Akisami huandikwa kwa nambari mbili, moja ikiwa juu na nyingine ikiwa chini. Nambari ya chini huonyesha idadi ya sehemu zilizogawanywa. Kwa mfano, tuna duara hapa. Duara hili tuligawanye mara mbili. Tutakapoandika akisami, nambari itakayoandikwa sehemu ya chini huwa ni idadi ya vipande vilivyogawanywa. Kwa mfano, duara hili tumeligawanywa mara ngapi? Mara mbili. Moja, mbili. Kwa hivyo chini tutaandika mbili kwa sababu vipande ni viwili. Juu tutaandika ni sehemu gani iliyo na alama. Ni sehemu ngapi zilizoko na alama? Sehemu moja. Kwa hivyo tutaandika moja, na kisami yetu itakuwa ni moja juu ya mbili. Ukipata nambari iliyoandikwa hivi, nambari hiyo ni akisami. Tuangazie baadhi ya akisami. Tuna moja juu ya mbili, moja juu ya mbili. Akisami hiyo tutaiita nusu. Moja juu ya mbili ni nusu. Kisha tuna moja juu ya tatu, inaitwa thuluthi. Thuluthi. Moja juu ya nne inaitwa robo. Moja juu ya nne, robo. Moja juu ya tano itafahamika kama humusi. Vizuri, humusi. Moja juu ya sita, je, tutaita namna gani? Moja juu ya sita itaitwa sudusi. Moja juu ya saba ni subui. Subui. Moja juu ya nane, moja juu ya nane ni thumuni. Thumuni ni moja juu ya nane. Moja juu ya tisa ni tusui. Kisha akisami ya mwisho tutayoiangazia katika kipindi cha leo ni moja juu ya 10 ambayo ni ushuri. Moja juu ya 10 ambayo ni ushuri. Ni furaha yangu kwamba kipindi hiki kimekuwa cha manufaa kwako. Tafadhali sambaza ili kienee kwa wengine, na pia kumbuka kubonyeza kidode cha subscribe ili popote tutakapoweka kipindi hewani utakuwa wa kwanza kukipata. Nimekuwa mwalimu wenu, Mwalimu Edwin. Hadi kipindi kijacho, tuwe na wakati mwema. Kwaheri.